Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa atakubaliana na uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama hapo kesho kuhusiana na kesi ya kung'atuliwa kwake afisini. Gachagua akisema kuwa ana imani na mahakama nchini kwamba ni matumaini yake kuwa atapata haki pamoja na wafuasi wake. Ameweka wazi kuwa ikiwa uamuzi hautatolewa kulingana na matarajio yake, bado ana nafasi ya kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya rufaa kisheria. Gachagua aliyezungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA mtaani Karen jijini Nairobi, amewataka wafuasi wake kuwa watulivu kabla na baada ya uamuzi huo na kutozua vurugu ya aina yeyote. Fred Wambua anatuarifu.
Kesi ya kung'atuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ikitarajiwa kuamuliwa hapo kesho, kiongozi huyo wa DCP amesema kuwa yuko tayari kukubaliana na uamuzi wowote ule ambao mahakama hiyo itatoa hapo kesho, ila akionyesha matumaini kwa mahakama za humo nchini kwamba atapata haki yake pamoja na mamilioni ya wafuasi wake.
Tomorrow kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombee, and we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country.
Gachagua ameweka wazi kuwa ikiwa pia uamuzi huo hautaenda kulingana na matakwa yake, bado ana nafasi ya kuelekea katika mahakama ya rufaa, akiwataka wafuasi wake kuwa watulivu baada ya uamuzi huo kutolewa.
If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. You know, when I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing. And I asked my supporters to suppress their anger because we are peaceful people.
Aidha, amedokezea kuwa ingawa anafahamu wengi wa wafuasi wake wana ghadhabu na yanayotendeka nchini, wasizue vurugu ya aina yoyote ile, akiwarai kuelekeza ghadhabu kwa kupiga kura katika uchaguzi ujao.
I want to ask our supporters who are angry with what is happening in Kenya not to do anything that is violent, anything that is against the law. I ask them to suppress their anger, but keep it. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and where else. We win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie, iko shida.
Fredrick Wambua, Undugu TV.